Katika wasanii wa kongwe wa kike nchini Tanzania, moja kati ya msanii pia ambaye huwezi kuacha kumtaja ni pamoja na Ray C, moja kati ya msanii ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava. Ameanza muda mrefu kidogo na tayari ameshashirikiana na wasanii wenzake wa kongwe katika muziki huo. Licha ya kushirikiana tu, kazi hizo pia zimefanikiwa kufanya vizuri sana na zimekuwa zikitajwa na wadau mbalimbali kwamba kazi zake zinaishi muda mrefu sana licha ya msanii huyo kupumzika kwa muda fulani katika swala la kutoa kazi za muziki. Leo kupitia mitandaoni, moja kati ya stori kubwa ambayo imekuwa ikizungumzwa ni kuhusiana na kile ambacho Ray C amekizungumza, sababu za yeye kuamua kuondoka Tanzania na kwenda kuishi nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mujibu wa Ray C, amesema moja ya sababu ambayo imepelekea yeye kutoka Tanzania na kwenda kuishi Paris, Ufaransa, ni pamoja na kutokupewa heshima, kile ambacho amedai kwamba yeye binafsi hawezi kuomba heshima kutokana na mchango wake katika muziki. Mwaka 2017 alijaribu kurudi tena upya na baadhi ya kazi zake pia ambazo alizitoa ikiwepo Unanimaliza na zingine, licha ya mapokezi mazuri, lakini anadai kwamba hakupata ile heshima ambayo alikuwa anahitaji, ile heshima ambayo ameitengeneza katika muziki, ile heshima ambayo alikuwa anastahili kuipata katika muziki kutokana na mchango wake mkubwa sana. Hivyo basi akamwomba Mwenyezi Mungu kutoka Tanzania na badala yake akaishi nchi nyingine tofauti na Tanzania ili aweze kupata amani, kwa vile aliamini kwamba angeendelea kuishi nchini Tanzania asingepata amani ambayo yupo nayo hivi sasa. Na hivi sasa Ray C yupo nchini Ufaransa, ndiko ambako anaishi na amekuwa akiendelea na maisha yake mengine kabisa tofauti na muziki ambao alikuwa akiufanya Tanzania.